Sheti imeandikwa Umababu. Imeandikwaje? Umoja wa madereva wa bajaji na wamiliki wa vyombo vya moto. Wako pale Bunju. Hawa waliniita, walifanya nini? Waliniita, mbunge, njoo hapa, si ni madereva wa bajaji. Nikaenda kwao. Hebu sasa wakwambie wenyewe nini kilitokea. Hebu mwambie wenyewe, nikisema mimi atasema anaongea maneno haya.
Asante Mheshimiwa Mbunge. Kwa majina naitwa Kurwa Msafiri, mwenyekiti Umoja wa Madereva Bajaji Bunju B. Sisi ni maafisa usafirishaji pale Bunju B. Tulikuwa tuna changamoto ya kupata bajaji za mikopo, lakini ili uweze kupata ile bajaji ya mkopo utahitaji asilimia au kianzio. Tulimwalika Mheshimiwa Mbunge, ilikuwa mwaka jana tarehe 7 ya mwezi wa 7. Mheshimiwa Mbunge alitutembelea kwenye mkutano wetu na alituchangia wastani wa milioni 10. Kwa hiyo zile milioni 10 alizotuchangia na sisi tukajichangisha wenyewe kwa wenyewe, tukapata wastani wa milioni 7, tukawa na milioni 17. Tukafungua SACCOS yetu wenyewe, tukaanza kukopa bajaji. Kwa hiyo sasa hivi Umababu tuna wastani wa bajaji 35 na wastani wa milioni 61. Kwa hiyo ukiingia kwenye YouTube andika tu neno Umababu, utaona taarifa zetu pale na mbunge. Ukiingia kwenye Instagram, kwenye Facebook ili watu wajifunze zaidi. Asante Mheshimiwa Mbunge, naomba niwakilishe.
Wana keshi kwenye akaunti yao milioni 64. Unaona sasa? Ninyi bajaji mtaniomba reflector, tunaomba reflector, tunaomba polisi wasitukamate. Naomba na nyie mnikaribishe kwenye kijiwe chenu tuongee jambo la kubadilisha nini. Kitu kilichonifurahisha, wanazungusha, wananunua bajaji, wananunuliana wao kwa wao. Nilipofika pale nimekuta kijana mdogo naye kwenye mzunguko amepata bajaji. Ana miaka mingapi kijana?
16.
Naye ana bajaji. Kwa hiyo wote kijiwe chao kimeshajaa bajaji. Na hapo tumefungua kijiwe cha Chama cha Mapinduzi, wana kijiwe chao cha CCM. Nilikwenda pale tumesajili wanachama 400 na kitu, wote Umababu hapo. Na ndio maana unaiona hiyo bajaji yao, hiyo bajaji yao unaiona na picha yangu pale, unaiona pale. Na nikienda kule kata ya Bunju mimi sikodishi bajaji, wenyewe wananitembeza kila mahali ninapokwenda. Kwa nini? Nimegusa mioyo yao. Wewe si mwenyekiti, chukua namba yangu, pigie simu Mheshimiwa mbunge kesho, hata kama ni kesho, mimi niko tayari. Mheshimiwa mbunge, kesho njoo uongee na sisi, tunakaa. Alafu naweza nikawaita hawa vijana wawafundishe namna ya utawala. Mkipata pesa mnagombana. Hawa wana keshi milioni 64 na hawagombani. Kwa nini? Uongozi wao wamekaba sana. Wana uongozi yani, nikiwaita sasa hivi wanatua hapa. Tulipokuwa Mabwepande walikuja kunisapoti. Mlikuja na bajaji ngapi?
Bajaji 75.
Walikuja na bajaji 75 kunisapoti. Unanielewa eh? Kwa hiyo yako mambo ambayo mkiyafanya mnabadilika kabisa. Jenga mahusiano. Ile tu ya kwamba mbunge nipe, mbunge akikupa kwa heri, hiyo haifanyi kazi. Unajenga mahusiano. Unaelewa eh? Hata kama ni kesho jioni ni taarifu, mbunge njoo kijiwe chetu tuko bodaboda kadha, tukae. Kama ni wafanikisha wa bajaji, bajaji moja ni shilingi ngapi jumla bajaji moja?
Sasa hivi bajaji moja bei ya keshi ni milioni 10,470,000, lakini tuna mfumo wa sisi baada ya kufanikiwa tumetengeneza mfumo namna ya kukopa. Kwa hiyo ukiwa na ile asilimia 20 sasa na milioni 2,200,000 una uwezo wa kukopa bajaji.
Sasa unaona walivyotengeneza mfumo, mimi nawapa milioni 10, si ndio? Nikawapa cash milioni 10. Alafu wao kupitia hawa NMB wana utaratibu kwamba ukilipa asilimia 20 unapewa pikipiki. Sasa ukipewa milioni 10, asilimia 20 inaweza kupa pikipiki 10. Alafu sasa unaanza kuendesha, mnapeana huyu na huyu na huyu, mnapeana. Kwa hiyo hawa ningependa sana waje wafundishe namna ya kutawala hiyo. Mnaweza kufanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo mniite sasa. Lini? Lini? Mniiteni na kijiwe chote cha bodaboda wanaotaka, unaniita mimi nawasaidia. Basi tumpigie makofi, asante sana. Nimeona afadhali hawa waongee kuliko mimi ninge.